Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama umeichagua Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Sote tunajua wiki hii hadi kufika hivi leo, namaanisha Jumatatu, Jumamosi, Jumapili na Ijumaa, matukio makubwa yaliyotokea katika soka ni siku ya Simba Day pamoja na siku ya Yanga Day. Sasa watu mbalimbali wanasema ya kuwa siku ya Simba Day ilijaza kuliko siku ya Yanga Day, huku msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ama muhamasishaji Haji Sunday Manara, yeye anasema ya kuwa wao hawakujaza kutokana na kiingilio cha bei yao ambayo ni shilingi 10,000, huku Simba wakiwa na shilingi 5,000. Nimeongelea tu siti za regular. Kwa hiyo Ahmed Ally amejibu mashtaka ya kuwa kwa nini wao hawajaingiza hela kubwa kama Yanga licha ya kujaza uwanja kiasi kile. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msemaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameandika ya kuwa nimeona hoja mfu kuhusu bonanza lao, wameingiza fedha nyingi kuliko tamasha letu. Tamasha la Simba Day ni maalum kwa ajili ya watu wetu kufurahi na kuwaona wachezaji wao. Hapa akimaanisha hasa wachezaji wapya ambao ndo wamesajiliwa na timu. Tukumbuke Simba wamesajili majina makubwa kama kina Okra, kina Okwa pamoja na wachezaji wengi mbalimbali kutokea sehemu tofauti za nchi. Akaendelea kwa kuandika, tunawekea viingilio rafiki ambavyo kila mmoja atamudu kuingia uwanjani na kufurahia tukio hili la kihistoria linalofanyika mara moja tu kwa mwaka. Tukio hilo akimaanisha tukio la tamasha la Simba Day. Hatutegemei Simba Day imalize njaa zetu kama mnavyofanya nyie kwenye bonanza lenu, mnakamua watu wenu ili mmalize shida zenu zote, na hatujamaliza. Hiyo ni caption yake mpya ambayo huwa anaweka kila mwisho wa video ama post yake anayoweka katika Instagram. Akaweka pia emoji za moto. Kwa upande wako hii imekaaje wewe? Simba Day kuingiza watu wengi licha ya kuzidiwa fedha na siku ya Yanga Day ambayo wao hawakujaza siti zote. Lakini siku ya jana Simba Day, nadhani kama uliona, ulifuatilia kupitia ukurasa wao wa Instagram, pamoja na picha zao walizokuwa wakiposti na videos kwenye pages mbalimbali, ilikuwa ni full house kweli kweli. Jezi nyekundu pamoja na jezi nyeupe zote zilifurika ndani ya uwanja, lakini shida imekuwa moja tu, kutokana na kiingilio chao cha shilingi 5,000 na kutokana na kiingilio cha Dar es Salaam Young Africans cha shilingi 10,000 za Kitanzania. Hapo na kuambia kuhusu siti za regular, sio VIP, sio VIPA au VVIP. Nimekuambia tu siti za regular. Kwa hiyo Yanga wamewazidi kipato walichoingiza siku ile, Yanga ni kikubwa kuliko cha Simba, licha ya Simba kujaza uwanja, yani full house. Kwa hiyo kwenye maoni niweke hapo, wewe unaonaje? Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani.